Hatua ya naibu gavana wa Nairobi Polycarp Igathe kutangaza kuacha kazi chini ya miezi 5 tangu kukabidhiwa wadhifa huo na wapiga kura wa kaunti ya Nairobi kwa misingi kwamba mkubwa wake gavana Mike Sonko alikosa imani naye, bila shaka ilikuwa hatua iliyotikisa jumba la City Hall, hasa baada ya wawili hao kuashiria ushirikiano uliolenga kuleta mabadiliko katika jiji kuu la Kenya. Hii leo Gavana Mike Sonko akijitokeza kuzungumzia swala hilo ambalo baadhi ya wahusika katika chama cha Jubilee wamekiri kuwa ni pigo kwenye azma ya kuleta mabadiliko jijini.
We have to go and consult to engage party leadership yetu, MPs, other MCAs. Na in this case hii ni matter si ya Jubilee peke yake, ni matter ya Nairobi wote, Jubilee na wale wengine. Kwa hivyo tutaikalia chini, hakuna mahali watu hawezi kuongea.
Aidha, gavana huyo aliyekuwa akizungumza jijini Mombasa amekiri kuwepo kwa changamoto kadhaa kwa sasa kwenye usimamizi wa kaunti, ila akadokeza kwamba anahitaji muda zaidi katika kutimiza azma yake kwa wakazi wa Nairobi.
Si kaunti ambayo utamaliza shida zake na siku 100 ama na siku 200 unless you are a joker. Nairobi inataka kukaliwa, na vile tuko hapa na maprofesa na mainjinia wako hapa, tukijadiliana vile tutamaliza shida ya maji ambayo inatusumbua. Kwa hivyo mimi nawapatia wananchi matumaini. Kuna shida, cartels ni mingi, lakini tunaweka Mwenyezi Mungu mbele, najua tutatoboa.
Na huku hayo yakijiri, hapa jijini Nairobi, baadhi ya wawakilishi wa bunge la kaunti ya Nairobi wamekiri kuwepo kwa mazungumzo yanayolenga kutatua utata ulioibuka, huku wakionyesha matumaini ya wawili hao kuafikia maelewano.
Sababu ambayo inafanya sisi kama ma MCA tukuje ndani ya ile jambo ni kwa sababu wakati tulipoapishwa na tukawa tumechukua maofisi, kila mtu akaingia ofisi yake, sisi kama ma MCA pamoja na Bwana Sonko tulijadiliana vizuri na tukasema kwamba tutafanya kazi kama kitu kimoja.
Makori Ongechi, Citizen Nipashe.